Wenye baraka.
Mateso aloyapata yalikuwa juu yangu mimi mdhambi. Kwa huruma na pendo lake Mwokozi akashuka duniani. Nisiyestahili mimi nipone niwe huru kweli kweli. Mateso aloyapata yalikuwa juu yangu mimi mdhambi. Kwa huruma na pendo lake Mwokozi akashuka duniani. Nisiyestahili mimi nipone niwe huru kweli kweli. Nisiyestahili mimi nipone niwe huru kweli kweli. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni, ajuaye sikitiko langu ni nani ila huyu Yesu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni, ajuaye sikitiko langu ni nani ila huyu Yesu. Mlimani Kalvari Bwana kaangikwa, alilia kwa uchungu mkuu. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke mimi, si kwa mapenzi yangu bali ni yako, haya yote yatimizwe. Mlimani Kalvari Bwana kaangikwa, alilia kwa uchungu mkuu. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke mimi, si kwa mapenzi yangu bali ni yako, haya yote yatimizwe. Si kwa mapenzi yangu bali ni yako, haya yote yatimizwe. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni, ajuaye sikitiko langu ni nani ila huyu Yesu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni, ajuaye sikitiko langu ni nani ila huyu Yesu. Ajuaye sikitiko langu ni nani ila huyu Yesu. Ajuaye sikitiko langu ni nani ila huyu Yesu.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Hivi punde tu kwaya iliyotoka ni kwaya gani inaitwa?
The Living Hope.
Nimekuona pia hapo, hongera.
Asante.
Sikutarajia kama ni mwimbaji mzuri pia, jambo jema. Na mtazamaji, karibu karibu sana popote pale ulipo.
Najitahidi.
Sasa hivi tunakwenda kuanza matangazo yetu rasmi, ikiwa ni usiku mwingine tena tunakutana mimi na wewe siku nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea yale matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia kila siku kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka saa 2. Ni Ijumaa, Jumamosi, lakini vile vile Jumapili, na ni matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe na yanaletwa kwako na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Naam.
Nipende kumkumbusha pia mtazamaji wetu kwamba anaweza kuendelea kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0628 55 50 97. Lakini pia unaweza kuendelea kututafuta kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii kupitia jina la Gilgal Mission.
Kule YouTube andika Gilgal Mission TV. Utapata matangazo hapo yote. Mradi tu umepitwa basi utayakuta huko yote na utaangalia kwa muda wako. Lakini pia unaweza ukaacha ujumbe huko na sisi tutapita kusoma. Siku ya leo atakayetuombea ni, kwa maana atakayetufungulia mkutano kwa maombi ni mzee wa kanisa. Anaitwa mzee nani? Haya, tutamleta hapa mzee wetu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada tu ya yeye kumaliza nitakaribisha kwaya Faith Singers kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Njombe mjini. Hawa ndio watakaotuletea wimbo, na baada ya hapo wimbo wa mkutano utafuata. Wakati huo mwinjilisti Andrew Chikwanda atakuwa anajiandaa kwa ajili ya kukuletea neno siku ya leo. Huyo hapa ni mzee wetu wa kanisa na atatufungulia mkutano kwa maombi. Karibu sana.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa mtu yeyote anayeangalia na kusikiliza mahubiri yatakayoanza mara mahali hapa. Mungu wetu uliye mkuu na mwaminifu, naomba kwa ajili ya mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya kunena neno lako la uzima, ili kila atakayeenda kusikia neno hili au kuangalia basi akapate kuokolewa nalo, ili Mungu aweze kupata uzima milele. Naomba pia kwa ajili ya mtumishi wako huyo, kamtumie kadri Mungu pendavyo. Kwa jina la Yesu tukiomba, amina.
Njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nira yangu laini na ni nyepesi, takuwa huru mioyoni. Njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nira yangu laini na ni nyepesi, takuwa huru mioyoni. Bwana anasema hata maisha yako yawe mabaya sana, yeye husamehe kwake atubuye na kufanya kiumbe kipya. Bwana ni ngome kwa wamchao, njoo uokolewe. Hata kama dhambi ziwe nyekundu, atazisafisha na kuzifanya nyeupe. Upendo wake ni mwingi, akurehemu, takuwa huru kweli. Hata kama dhambi ziwe nyekundu, atazisafisha na kuzifanya nyeupe. Upendo wake ni mwingi, akurehemu, takuwa huru kweli. Bwana Hata maisha yako yawe mabaya sana, yeye husamehe kwake atubuye na kufanya kiumbe kipya. Bwana ni ngome kwa wamchao, njoo uokolewe. Bwana anasema hata maisha yako yawe mabaya sana, yeye husamehe kwake atubuye na kufanya kiumbe kipya. Bwana ni ngome kwa wamchao, njoo uokolewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi yake ya pekee. Tunabarikiwa katika maeneo kadha wa kadha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Haleluya. Tunapata jumbe mbalimbali toka Kigoma, Buhigwe kule. Tunapata taarifa kutoka Tanga, Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, kote huko tunapata jumbe, na kwa kweli hatuwezi kuzisoma zote, lakini mimi niseme kwamba Mbarikiwe sana mahali kote mnakotusikia. Wapendwa watazamaji, wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisheni sana. Mkutano wetu ni mkutano ambao ni wa makini sana, kwa sababu unalenga kitabu nyeti, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho ni mbaraka mkubwa kwa wanadamu. Na ndiyo maana wapendwa watazamaji, tumeona ni vema sana tutumie muda mrefu kuhakikisha kwamba tunajifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho ni mbaraka kwa ulimwengu. Tunapokifunua tutatambua kwamba kumbe Mungu anatupenda sana sisi wanadamu. Hajaficha jambo lolote. Anasema kwamba kabla hajatenda jambo lolote, Mungu hawezi kufanya lolote isipokuwa atufunulie sisi watu, kwa sababu sisi ni sura yake, sisi ni mfano wake. Ametuweka katika ulimwengu huu kwa makusudi maalumu. Hatujaja kibahati mbaya mbaya. Mungu ametuweka hapa kwa makusudi na mkakati maalum. Umeumbwa ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Kumbe kila mtu aliyoko hapa ana maana kubwa mbele za Mungu. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu, Mungu hataki sisi tuweze kupotea, bali tuokolewe. Na kwa sababu hiyo ametupa Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kipo kwa ajili ya kutupa tumaini maisha yetu sisi wanadamu. Tusikate tamaa, tusione kama tuko yatima. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo zuri sana. Awali ya yote, wale ambao wanatufuatilia na wengine wameanza, tulianza na kitabu sura ya kwanza, tulisoma vizuri. Kwa nini Mungu ametupa Biblia? Kwa nini Mungu ametufunulia? Kwa nini Mungu anatupa ufunuo ili tuweze kuyajua yaliyo ya siri yake? Ni kwa sababu ya upendo. Sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, tukaenda vizuri sana, tukaja sura ya 4 na 5. Sasa wapendwa watazamaji wangu, tuko katika sura ya 6, mihuri saba. Haleluya. Haleluya. Mihuri saba. Naomba semeni wote mihuri saba. Amina, amina, amina. Wapendwa watazamaji wangu, hii mihuri saba kwa muktasari sana ni utekelezaji wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu kupitia Injili iokoayo. Tangu kile kipindi ambacho Yesu anakabidhi mitume wake, anakabidhi Injili mitume wake ili waende ulimwenguni, kwa sababu alisema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Kwa kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Kumbe kupitia Injili watu wanaokolewa, watu wataupata uzima wa milele. Kumbe Injili hii imebeba au imeshehena mambo mazuri kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kumbuka kwamba sisi binadamu tunaishi kwa kipindi tu. Tuko katika kipindi kwa sababu tulidanganywa na shetani. Sasa tumeingia katika hatia ya kifo. Magonjwa, ajali, vita, vyote vinatupelekea kufa. Kumbe tuna muda mfupi, lakini pamoja na muda huo mfupi, Mungu ametoa nafasi kwamba katika muda unaoishi katika ulimwengu huu, basi mimi nakuandalia maisha ya uzima. Maisha ya uzima. Mungu kwa hekima yake na kwa uweza wake usiochunguzika atarejesha maisha ya kila mwanadamu aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wapendwa wasikilizaji wangu, nataka niwaambie tumpokee Yesu. Usione tashwishi katika maisha yako, kwa sababu huyu ni pekee na kwa sababu amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Kumbukeni tulisoma vizuri katika kitabu kile cha Ufunuo 5 kwamba ni nani atakaye kwenda kuokoa dunia hii? Nani atakaye kwenda kuokoa dunia hii iliyoanguka katika dhambi? Hapa kuonekana awaye yote atakaye kwenda kuokoa mwanadamu katika aliyeanguka katika dhambi isipokuwa mwana kondoo Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kumbe Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wewe na mimi, ili kupitia yeye tupate uzima milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio maana anasema aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kumbe mihuri saba ipo kwa ajili ya kutekeleza mpango wa wokovu wa mwanadamu kupitia hatua mbalimbali na vipindi mbalimbali. Kumbe mihuri saba inauiana na makanisa saba ambayo tulisoma katika kipindi, katika kitabu cha Ufunuo 2 na Ufunuo 3. Ufunuo 2 na Ufunuo 3. Tulisoma vizuri sana habari yale ya makanisa saba ambayo ni Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia alafu na Laodikia. Hayo makanisa ya ambayo yalifanya kazi hatua kwa hatua katika vipindi tofauti. Kumbe mihuri saba na makanisa haya yanauiana. Yanauiana, naomba muelewe hivyo. Mungu anapotaka kuelezea jambo muhimu, anaweza kuelezea katika lugha tofauti tofauti ili wewe mwanadamu anayekupenda, anayekujali uweze kuelewa vizuri na uweze kutambua. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema heri asomaye, heri asomaye. Maana yake ni kwamba heri asomaye na asikiaye. Maana yake ukisoma kitabu cha Ufunuo utajua siri ya wokovu katika maisha yako. Mihuri saba, wapendwa watazamaji wangu, ni mpango, ni mkakati thabiti wa utekelezaji wa kazi ya Mungu kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Mihuri saba inaonyesha jinsi gani injili ya milele ilivyoweza kuanza tangu Yesu Kristo anawakabidhi mitume mpaka leo hii tunapoishi katika kipindi chetu hiki tunachoishi ambacho ni kipindi cha mwisho tuliangalia sana. Kumbe hali yote hii katika vipindi vyote hivi, kumbukeni kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinapita ndani yake. Kuna changamoto nyingi, kuna mateso, kuna mauaji, kuna shida, kuna kukataliwa kwa Biblia. Kwa mfano kipindi cha Thyatira tunaona kwamba ilikataliwa Biblia. Kipindi kilikuwa ni kipindi cha giza kabisa. Watu hawakuelewa neno la Mungu, waliishi katika maisha ambayo hawakujua neno la Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba mihuri saba kwa maneno rahisi ni utekelezaji wa kazi ya Mungu ya kuokoa mwanadamu katika ulimwengu huu. Ni kwa sababu anatupenda. Mihuri saba ni mpango thabiti wa kumwokoa mwanadamu. Kila mtu anayetokea katika ardhi hii, kuanzia yule aliye tumboni, anatoka katika ulimwengu huu, yumo katika mpango huu wa kumwokoa. Kumbe lazima atakutana na Injili, lazima atakutana na neno la Mungu, lazima ataguswa na Roho Mtakatifu, atatembelewa na malaika, atatembelewa na wainjilisti, atapata kitabu. Yote hii ni kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu apate kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tulimaliza muhuri wa 4. Saa hizi tunakwenda muhuri wa 5. Muhuri wa 5 ambao tutaweza kusoma vizuri katika Biblia zetu na tutaweza kuelewa huu muhuri wa 5 unaeleza nini. Muhuri wa 5 unaeleza nini? Naomba tufungue Biblia zetu katika Ufunuo 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Katika Biblia yako fungua Ufunuo 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Nitasoma mimi hapa. Anasema hivi: na alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia. Wakalia.
Kwa sauti kuu wakisema, E Mola, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Wapendwa watazamaji wangu, niseme kwamba unajua kipindi kilichopita, yani katika kanisa hapa tunaongelea kanisa la Sardi. Kipindi cha nyuma kulikuwa na mauaji makubwa sana kuanzia mwaka 31 mpaka mwaka 1500. Kipindi hiki kilikuwa kipindi cha mateso kwa Wakristo wengi sana, na tuseme watu wengi waliuawa kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya kutetea kazi ya Mungu, kwa sababu ya kupokea neno la Mungu. Sasa katika hali ya namna hiyo, hapa sasa kwenye muhuri wa tano ana roho zinalalamika. Maana yake ni kwamba wanalalamika kuhusiana na mauaji yaliyofanyika. Sasa ni kama wanaomba kwamba Mungu mpaka lini kulipiza kisasi? Sasa wapendwa watazamaji wangu, unaweza kujiuliza jambo moja, kwa sababu Biblia inasema mtu aliyekufa hajui neno lolote. Hajui neno lolote. Hii unaipata katika Zaburi 146 pale mstari wa 3, anasema hajui neno lolote. Mtu aliyekufa hajui neno lolote. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 146 mstari wa 4, anasema pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kumbe mtu aliyekufa amekufa. Sasa watu waliochinjwa kipindi kile ambacho injili inaendelea, inakuwaje tena hapa katika kitabu cha Ufunuo 6 pale mstari wa 9 hadi wa 11, anasema kwamba zile roho zinalia, zinalia. Hivi kweli roho zinalia? Na kwa sababu ya kutokuelewa maandiko, watu wengine wamefikiri kwamba mtu aliyekufa anaishi mahali fulani, kwa sababu Biblia inaonyesha mahali hapa kwamba mbona roho zinalia. Wapendwa watazamaji, nataka nikwambie kifo ni adhabu. Kifo ni adhabu. Na ndio maana Mungu anasema u mavumbi wewe, mavumbini utarudi. Maana yake kusema kwamba u mavumbi wewe, mbinguni utakwenda. La hasha, anasema u mavumbi wewe, mavumbini utarudi. Hakusema hivyo. Sasa ukiona kuna utata katika Biblia, jaribu kutafakari kwa makini. Je, mambo ya Mungu yanagongana? Ni kwa sababu ya kutokuelewa kwetu, wakati mwingine tunafikia katika kukosea na tunaingia katika hatia. Lakini nataka nikwambie, hebu angalia sentensi zinazofuata, utagundua kwamba ana maana hii. Zile roho zinazolia zina maana fulani. Angalia katika kitabu cha Mwanzo 4, pale Mwanzo 4 mstari wa 2 hadi wa 10 utaona habari zake pale. Anasema hivi: akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Sikiliza, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Akaleta sadaka kwa Bwana yale mazao. Alafu Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Unajua wapendwa watazamaji wangu, hata tunapoishi katika ulimwengu huu ndivyo tulivyo. Kuna wale ambao wanafanya ibada ya kweli na ya haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Na kuna watu wanaona kama ibada, mahusiano na Mungu kama ni mchezo wa gololi na karata ambao hauna maana yoyote. Kumbe yeye mahusiano yake na Mungu ni kitu cha kawaida tu. Ni kitu cha kawaida tu. Lakini kuna watu wako serious. Lakini kutokana na makundi haya mawili kuna kuwa na chuki.
Na mara nyingi wale ambao ibada zao ni mbovu wanawachukia wale ambao ibada zao ni nzuri, ambazo zinamtii Mungu inavyotakiwa. Angalia sasa, utaona matokeo ya haya. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika. Mungu alikubali sadaka ya Habili, lakini huyu Kaini alikataliwa. Sasa kukataliwa, akatengeneza chuki, wivu, hasira kwa ndugu yake. Akaghadhibika sana, uso wake ukamkunjamana. Anasema hivi, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Hey, wangapi sura zao zimekunjamana saa hizi? Hebu tutabasamu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama ukitenda vyema, Mungu anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Wapendwa watazamaji, niwaambie kwamba tunaishi katika ulimwengu huu. Hata mahubiri haya yanapokwenda, wakati mwingine yanaweza kugusa maisha yako. Sasa lazima ujifunze kunyenyekea kwamba hili ni neno la Mungu na lazima nilifuate, nilitii, hata kama linakinzana na imani yako. Sasa wewe unachotakiwa utii neno la Mungu. Potelea mbali upoteze madaraka yako, poteleza mbali upoteze umaarufu wako, lakini ukubali kutii mapenzi ya Mungu. Ndivyo tunavyotakiwa. Sasa hapa Kaini akamwambia Habili nduguye, angalia wanafiki walivyo. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Na inawezekana pale alikuwa akicheka, anasema rafiki, ndugu yangu Kaini, twende Habili, twende uwandani. Ndivyo watu wanafiki walivyo katika ulimwengu huu. Wanajifanya wanacheka, kumbe ndani ya mioyo yao ni watu wabaya sana. Wabaya sana. Sasa 9 mstari anasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Kwa sababu alikuwa amemua, ukiendelea pale, alikuwa amemua ndugu yake, akampiga, akamua. Sasa Mungu anauliza, huyu ndugu yako yuko wapi? Akasema, mimi ni ndugu yangu, nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu wakati amemua. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Wapendwa, hapa Mungu anasema sauti ya ndugu yako inanililia toka katika ardhi. Toka katika ardhi. Kumbe hii ni picha. Sauti kulia, sauti ya kulia sio kwamba anaishi, yule ameshakufa, ila yale mambo aliyotendewa, yale aliyotendewa, aliyofanyiwa, hiyo ndiyo sauti inakwenda mbele za Mungu, kilio hicho. Na Mungu anakichukua kilio kile, kwa sababu alipompiga yule ndugu yake lazima alilia, unanipiga au unanipiga. Hey. Sasa ile sauti Mungu anaichukua kwamba ndugu yako ulivyokuwa ukimpiga damu yake imemwagika hapa, sauti yake mimi nimeisikia huku, nimeisikia huku. Lakini si kwamba Habili alipokufa basi ile sauti ile damu ilikuwa inaishi au alikuwa akiendelea kuisha nalia. Hapana, katika ardhi damu inalia kwa sababu ya mateso ya yule aliyeuawa. Bwana asifiwe sana. Kumbe utaona jambo kama hilo kwamba kumbe haya maneno kulia, kulia sauti ya walioteseka mbele za Mungu ni kama sadaka inayokubalika, yani sadaka ambayo Mungu anaisikia. Na kwa sababu hiyo ukiangalia tangu mwanzo, wapendwa wasikilizaji wangu, Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli kwamba unapotoa sadaka, Musa aliweka utaratibu wa utoaji wa sadaka za wanyama. Mnyama anachinjwa, alafu ile damu ilikuwa ikimwagwa kwenye madhabahu. Kumbuka, mnyama yule anapochinjwa ilikuwa ni badala ya wewe mwanadamu. Anakufa yule mnyama badala yako, anakufa kwa sababu ya dhambi zako. Sasa yule mnyama anapokufa, damu yake ilikuwa ikimwaga kwenye madhabahu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, sasa pale katika kitabu cha Kutoka, naomba tuangalie Katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 29 mstari wa 12. Kutoka 29 mstari wa 12 anasema, kisha twaa baadhi ya damu ya ng'ombe uitie katika pembe za madhabahu kwa kidole chako na kuimimina damu yote chini ya madhabahu. Alafu pia ukisoma katika kitabu kile kile tena cha Kumbukumbu katika kitabu kile cha Mambo ya Walawi 4 mstari wa 7 anasema, kisha kuhani atatia baadhi ya damu juu ya pembe za madhabahu ya kufukizia uvumba mzuri mbele za Bwana iliyo ndani ya hema ya kukutania. Kisha damu yote ya huyo ng'ombe ataimwaga hapo chini ya madhabahu. Madhabahu palikuwa ni mahala ambapo damu ya wenye dhambi ilikuwa ikimwagwa, ya wanyama wale wanasimama baadaye ya mwenye dhambi inamwagwa pale. Kumbe wale zile roho zilizokuwa zikilia. Sasa tunakuja kwenye Ufunuo sasa. Ufunuo 6 pale mstari wa 9 na 11, zile roho zilizokuwa zikilia ni kwa sababu ya mateso ambayo waliyapata mpaka kuuawa na damu yao ikamwagwa katika ardhi. Hiyo Mungu alihesabu, sio kwamba alikaa kimya, alihesabu na akawapa ushindi. Na ndio maana kufa kwao, vifo vyao vya mateso, Mungu anasema mimi nimekubali sadaka iliyotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya kazi ya Injili, kwa ajili ya kazi ya Injili. Sasa kwa sababu ya hiyo nyinyi mumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Mungu anatamka pale, anasema mtavaa vazi jeupe, mtavaa vazi jeupe mpaka muda utakapofika, mpaka muda utakapofika. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, anasema nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache. Kumbe kipindi chote hicho Yesu anawaambia mstarehe, kaeni katika makaburi, mtulie. Yaani ni lugha sasa, hiyo ni lugha ambayo haionyeshi kwamba wale wanaishi, ila Mungu mbinguni amewahesabia sasa haki kwamba parapanda itakapolia, Yesu atakapokuja, na wenyewe watafufuliwa wapewe uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana tunapoangalia jambo kama hili, kwa sababu ni muhimu sana katika maisha yetu. Kumbe tuondoe utata, tuondoe utata wa hii kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 9 hadi 11, tuondoe utata namna hiyo. Na pia utaiangalia hata katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 4, anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kumbe yale matendo ambayo wewe mwanadamu unayofanya hata kama umekufa bado yatazungumza, bado yatazungumza. Na ndio maana pale ile sauti, zile sauti zinazosema Bwana ni mpaka lini utakuja kutulipizia kisasi, zile ni sauti za mateso ambazo zinazungumza japokuwa wamekufa. Wapendwa watazamaji wangu, kumbe tusije kuwaza hivyo. Ibada za wafu, ibada za misa, hizo ni chukizo mbele za Mungu, hazina maana yoyote kama tunatumia fungu hili. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa watazamaji wangu, muhuri wa tano umeeleza kwa upana wake, yaani Mungu anaonyesha kukumbuka maombi ya watakatifu katika kipindi cha uhai wao wote. Mungu anakumbuka shida zao na mateso yao yote, na hivyo anawahesabia haki bure kwa sababu walimwamini Kristo Mwokozi wao na Bwana wao. Kumbe muhuri wa tano Mungu anathibitisha. Sasa wapendwa watazamaji wangu, haya kwetu yanatusaidia nini? Haya yote yanatusaidia kwa sababu muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni kipindi ambacho tayari kimeshatokea, ni vipindi ambavyo vimeshapita.
Vimepita pita mpaka muhuri wa sita. Ni vipindi ambavyo vimeishi. Isipokuwa kitu ambacho tutakuweza kujifunza, yale ambayo yalikuwa ni madhaifu, yale yaliyokuwa madhaifu katika kipindi hicho, sisi ndipo mahala ambapo tunapaswa kutengeneza njia. Kama wenzetu katika kipindi cha zama za giza walikuwa wakifanya ibada za sanamu, sasa sisi leo hii tunatupilia mbali ibada za sanamu kwa sababu tunaona wenzetu walipotea. Kama wenzetu walikuwa wakifanya matambiko katika siku zile za zama za giza, wakiabudu watu waliokufa na kuleta ibada hizo hizo ndani ya makanisa, leo hii kwetu yanakuwa ni mafundisho kwamba kumbe misa za wafu na ibada za wafu ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Wapendwa watazamaji, kama kipindi cha wenzetu waliingiza siku za ibada za Dominika na Jumapili ambazo hazimo katika maandiko matakatifu, na tukagundua kwamba kumbe Mungu anatutaka tutunze sabato ya Mungu ya kweli iliyoandikwa katika amri zake 10, siku ya sabato ambayo ni Jumamosi kama Biblia inavyosema. Sasa na sisi leo hii, kwa sababu wenzetu wamekosea, sasa sisi leo hii tunaoishi katika kipindi hiki cha Laodikia tunapaswa kutunza sabato ya Mungu siku ya saba ya Jumamosi kama Mungu alivyotaka, kwa sababu tusipofanya hivyo, Yesu anasema naja, usipofanya hivyo, usipotubu, basi mimi nitaondoa kinara kwako. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, niseme kwamba yale ambayo wenzetu walikosea huko nyuma, sisi leo hii ndiyo wakati mwafaka, wakati mzuri wa kufanya matengenezo makubwa ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini nikwambie kitu kimoja, usiogope madaraka yako, bali muogope Mungu. Usiogope umaarufu wako, bali ogopa neno la Mungu. Usiogope fedha ulizonazo, bali jali uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ni kipindi cha kufanya matengenezo. Mihuri saba ipo kwa ajili ya wewe unaishi katika miisho hii ya siku za mwisho, kwamba uweze kuleta mabadiliko sana katika familia, katika kanisa lako, katika maisha yote unayoishi katika ulimwengu huu. Ni heri kabisa tukang'ang'ania kwa Yesu, ni heri kabisa tukamfuata Kristo na neno lake, kwa sababu Biblia imesema heri ungekuwa moto kuliko kuwa vuguvugu utatapikwa. Moto kama tulivyosema, tulivyojifunza huko nyuma, ni kuwa upande wa Mungu, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Tuwe upande wa Mungu. Lakini pia kuwa moto ni kuwa upande wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni kama moto, ni kama moto. Kumbe tunapokufuata neno la Mungu tuko upande wake. Tunapofuata Mungu tuko upande wake, tuko moto, tuko moto kuliko kuwa vuguvugu. Leo unakubali mambo ya Mungu kidogo, lakini na pia mambo ya kipagani kidogo. Yote haya yanakuchanganya, yanakuchanganya, na mwisho wake, mpendwa mtazamaji wangu, Yesu anasema nitakutapika. Wangapi wanasema Yesu nisaidie? Yesu nisaidie niwe upande wako. Nimejifunza hii mihuri mitano. Yote hii inaonyesha kwamba nahitaji kufanya matengenezo makubwa kwa sababu ya mafundisho yaliyoko hapa. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako na huruma zako na fadhili zako. Tunasema asante kwa kutufunulia mambo makubwa ya ajabu kupitia katika kitabu cha Ufunuo. Tumejifunza habari za muhuri wa tano. Tumeona bayana kwamba kumbe Mungu unajali maombi ya watu, hata wale ambao walitetea imani Bado Baba unawakumbuka na unangoja tu siku ile wapate kufufuliwa na kupewa uzima wa milele. Asante Mungu wetu, asante Bwana wetu, tubariki sisi tunaoishi katika ulimwengu wa sasa, tulete mabadiliko na matengenezo makubwa katika familia, katika makanisa yetu na katika mashirika yote tunayoishi, ili tuwe upande wako, tuwe kama moto upande wako. Bwana, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Bwana asifiwe sana.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Niko hapa, au kwa lugha nzuri tu niseme tupo hapa kwa lengo moja tu la kuhitimisha matangazo, lakini pia kuhakikisha tunaleta kile ambacho wewe umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi na sasa hivi tunaelekea kufikia tamati. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Macrina Peter.
Naam, karibu Macrina.
Asante. Napenda tu kuendelea kuwakumbusha watazamaji wetu kwamba waendelee kutuma jumbe zao fupi ambazo zitatufikia hapa hapa kupitia namba 0628 55 50 97. Nasi tutapata kusoma ujumbe huo hapa.
Na naanza kusoma kama ifuatavyo kupitia nambari hiyo hiyo. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaitwa Johnston Makundi, yuko Arusha. Anasema tunafuatilia kipindi chako cha Wito wenye Baraka na tunafarijika sana. Mwenyezi Mungu akulinde na akupe maisha marefu. Ujumbe wake huo. Anasema mchungaji, nipeni mbinu za haya. Asante, ujumbe wake haujaeleweka vizuri, shukran sana. Anasema habari za usiku, sisi tunasema ni nzuri, asante. Maisha ya kusema hivyo. Haya, tuangalie jumbe zingine. Jumbe ziko nyingi kweli kweli, na asante kwa sababu unaendelea kushiriki na sisi. Anasema haya, huyu anasema yeye anaitwa Bahati kutoka Arusha, anasema anawapenda sana, Mungu awalinde kwa kutuletea mafundisho ya neno la Mungu. Haya, huyu mwingine anasema amekubali kumpokea Yesu. Haya, bila shaka utapewa utaratibu. Anaitwa Agnes, yupo Tarime, anasema Mwenyezi Mungu aendelee kututia nguvu, muendelee kutupa neno la Mungu, chakula chetu cha uzima. Mwenyezi Mungu awabariki. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba namalizia meseji za mbili tu za mwisho, alafu baada ya hapo tutakwenda kuhitimisha matangazo. Anasema haya, Masaki kutoka Kwisi anasema nimekipenda kipindi, asante, shukran sana. Anaitwa Wilson Ezron kutoka Rorya anasema asante mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa kutulisha neno la Mungu. Mungu akutangulie kwa kila jambo ulifanyalo. Nafikia tamati ya kusoma ujumbe wako. Asante kushiriki na sisi kuanzia mwanzo. Nikukumbushe kwamba haya ni matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, sehemu pekee ambayo mtoto wako anaweza akapata elimu iliyo bora kuanzia malezi ya kawaida, lakini vile vile kukuza kipaji chake alicho nacho. Kuna lingine?
Ninachopenda kuwakumbusha pia waendelee kutufuatilia kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii kupitia jina la Gilgal Missions.
Naam. Kwa niaba ya Charles pamoja na Aristide ndio ambao wanatufanya mimi na Macrina sasa hivi tunaonekana kwenye runinga yako, bila kusahau mchanganyaji picha anaitwa Yohane Benjamin, ndiye ambaye anafanya kila kitu kinakaa sawa, lakini vile vile ndo msimamizi wa matangazo haya. Asante mpaka kufikia hapo, sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia pia matangazo haya kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV, bila kuisahau timu ya ufundi, mafundi mitambo yupo pale, namuona Thomas akiwa sambamba kabisa na vijana wake wote pale. Shukrani sana kwenu, bila kumsahau Mwalimu Kefa Mshuda, ndio ambao wanatufanya sauti hizi zinasikika ipasavyo. Hatuna la ziada kwa siku ya leo, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.